Mpenzi wangu, jua nakupenda sana. Yaani nakupenda kuliko hata mume wangu. Maana niliolewa naye kwa sababu tu ana pesa. Penye niliko pia na ujauzito wako. Nataka nizae mtoto ambaye anafanana na wewe.
Kweli.
Serious mpenzi wangu, nakupenda sana.
Ya, ndio maana mimi nakupenda. Ingawa ni mke wa mtu. Aisee, nimetokea kupenda sana. Nipo tayari kufa kwa ajili yako. Hakika hilo leo ulioniambia kuwa na mimba yangu, nimefurahi sana. Kwa sababu na mimi sana naenda kuitwa baba. Aisee, nakupenda sana. Asante sana kwa zawadi yako. Nakupenda mno.
Mpenzi, unajua kuna kitu nilikuahidi.
Ya, nakumbuka.
Ile pesa nadhani jioni nitakutimizia.
Wow. Naona leo umeniletea mtu, lakini najihisi kama ndo mke wangu halali. Na ndio maana nakupenda.
Kweli, hutaniahidi kuniacha?
Ndio. Siwezi nikakuacha.
Ninashukuru jamani.
Ati ya?
Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia.
Unajua mpenzi, na mimba yako.
Una mimba yangu?
Maana siku ya mwisho nitoka siku ya pale sikudate na mume wangu nimekuja kwako.
Wow. Maana mimi sasa nitaitwa baba. I enjoy. Sikia hii.
Mume wangu.
Wako.
Ah, mkuu ndugu yangu.
Niambie.
I'm finished. Sasa me niko fresh me.
Kabisa.
Bwana, ni Makomo ndo huyu hapo sasa.
Kwanza nashukuru. Nashukuru wewe umenisaidia sana ndugu yangu.
Mimi ni kawaida yangu. Mimi ni lazima nihakikishe wananchi wangu nasambazia ule umbea unaotakiwa. Sijawahi kufeli mimi kwenye maisha ya umbea ninaosambaza.
Tena nakushukuru sana. Kwa sababu bila wewe nisingegundua hiki kilichotokea.
Tena na mjomba yule. Tena na mjomba yule yani leo ni Makomo kayakanyaga. Mama kaingia.
Habari za saizi?
Salama mjomba.
Salama shemeji.
Nani mjomba wako? Wewe mtoto koma wewe, usinizoee kijinga kijinga hivyo.
Mjomba
Mimi mjomba, yaani umesema mimi nina kipande mimi mjomba. Mimi huyu dada yangu unahitaji mimi mjomba. Una akili nini wewe?
tuendelee na kikao.
Mwehu wewe.
Sawa.
Shemeji, habari za saizi?
Salama shemeji, za huko?
Uko salama. Lakini sio salama kwa sababu nimepita zangu tu mkoani jana, nafika leo mjini, sijakaa hata kula ming'oko. Napigwa simu ya lawama. Na pia amefanya nini huyu mjinga?
Shemeji. Umemuona dada yako?
Namuona si ndio huyu hapo?
Sawa.
Ndio.
Huyu nimemfumania.
Tume.
Ndio tena na Juma Kishandu.
Wewe nini? Mbona unakilanga kukomwa?
Ndo kazi yangu.
Lakini kinachoniumiza zaidi, huyu dada yako ana mimba ambayo sio ya kwangu.
He. Huyu.
Huyu.
Sema baba, mwaga ubuyu.
Na muda huo dada yako anasifia kabisa, anamwambia yule mwanaume kwamba mtoto ambaye nitaomzaa atafanana na wewe.
Yaani ndugu yangu umekosa aibu kiasi hicho. Mtoto uzae na mwingine, afae na mwingine. Na hapa nyumbani ulifikiria utaishije kwanza wewe?
Tena huyu ndugu yangu.
Kelele basi mezani dadangu, mbona kwa na mambo ajabu ajabu?
Ai, mimi naniuma.
Nenda kuuma si uchomoe.
Naniuma tunafumani.
Acha ujinga mtoto wewe. Pa. Tena maskini Mungu, katika mtu ambaye alikupenda vizuri na kupa mapenzi ya kweli ni huyu jamaa.
Ndio.
Kwa sababu pale kijijini kwetu mtu ambaye aliwahi kuvunja rekodi ya kuolewa kwa mahali kubwa ni wewe. Yaani una tofauti na Neymar na Messi kwenye usajili kwenye vilabu vya dunia. Mshahara mwingi, mpira upo. Ndio maana akakukua kwa mahali nyingi. Umefika mjini umeolewa, unaenda kutana mchezo. Upewe nini wewe mtoto wa kike? Alafu muda mwingine basi ukae hata ufikirie kidogo.
Kaka.
Kelele fumaniwa ongei mjinga wewe. Yaani umefumania bado unaenda kupiga kelele. Yaani ukumbuke kijijini maisha unayoishi kule. Maisha kule unayajua vizuri, maisha magumu kweli kweli. Unakuja mjini unacheza bahati tena.
Kaka umenisingizia.
Funga mdomo wako, mfumaniwa ongeagi bwege wewe. Kichwa kakorosho leoza. Hivi una akili gani? Kumbuka ukiuliza kunyumbani pale maisha ya kule. Una mtoto mdogo wewe. Anamlea nani mwanao kama ukiacha?
Kumbe kijijini kaacha mtoto.
Mtume nimeshalopoka ujinga. Ma. Kumbe nimelopoka ujinga eti eh?
Ah, hujalopoka.
Ana mtoto bwana, nimekosea kuongea yeye.
Hakuna.
Mwizi ni 40.
Sharibu.
Ya leo 41, yani imezidi moja hapo.
Shemeji. Aya, wewe bwana kelele na kuhusu nini? Wewe nitakupiga mbao mimi dada yangu na mwana mtupu.
Usinikeleleshe mjomba. Ah, lazima tuongee ukweli bwana.
Usinikapie!
Wewe mjomba vipi?
Usinikapie nitakunyoka. Mimi dada yangu na unatoka
Tumefumania.
Wewe, msikilizeni kwanza.
chini damu atike.
Sikilizeni.
Akachika utauli wake achika.
Tumefumania.
Wewe mke wangu wewe unaumiaje mwanaume mwenzio?
Inaniuma.
Mwache yeye mwenyewe apate lala mkewe.
Nilikata miuno kwenye harusi inaniuma.
Mtume umesikia wewe amekatika viuno kwenye
Inaniuma mimi. Oya, achana naye mwanamke.
shemeji, usimwache mkeo.
Muache mkeo.
Mke kama bahari, kila sehemu yupo.